Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Ahbabi alkiram, walillahi alhamd, tukiendelea na murajaa wetu wa somo la jiografia leo tukitarajia kuumaliza mlango wa mwisho ambao unaelezea Sharqu Ifriqiya, Afrika Mashariki ama Mashariki ya Afrika. Sharqu Ifriqiya, Mashariki ya Afrika, hiya fil istilahi siyasi, hiyo Sharki Afrika ama Mashariki ya Afrika katika mapatano ya kisiasa, Kenya wa Uganda wa Tanzania, ni Kenya na Uganda na Tanzania, ingawaje kwa sasa zimeongezeka nchi tena tatu ambazo zahesabika kimataifa, ndiyo East Africa, Afrika Mashariki. Imeongezeka Rwanda na Burundi na Janub Sudan, Sudani Kusini, Sudan Kusini. Hizi sita kwa siasa ndio zahesabiwa kimapatano ya jiografia ya kisiasa ndio East Africa. Somalia na ile Somalia, Ethiopia na Eritrea na Djibouti, Eritrea na Ethiopia na Somali, hizi zinahesabiwa kama Qarnu Ifriqiya, duwalul qarni Ifriqiya, nchi ama serikali za pembe ya Afrika, Horn of Africa. Kwa hivyo wametoa ama Somali imetolewa ikatiwa katika nchi za pembe ya Afrika, kisha hizi sita zikahesabiwa ndio Afrika Mashariki, pamoja na kuwa kimtizamo Somalia yaingia katika Afrika Mashariki. Ndio hiyo ibara fil istilahi siyasi, katika mapatano ya kisiasa ya kijiografia. Famisahatu Kenya almurabba'atu, basi maeneo ya Kenya ya mraba, ya kimraba, na hapo almurabba'atu ni nati, na itakuwa zile zote za nyuma si mudhafun ilayhi, ni nati. Misahatu Kenya almurabba'atu, Kenya ama kila mahali pahe itakuwa ni mudhafun ilayhi, na almurabba'atu itakuwa ni na'tu ama ni na'tun ama ni sifatun lilmisaha, wasifatu ama wan'atu yatba'u alman'uta fi i'rabihi. Hapa tutarekebisha na zote za nyuma, tutasoma kwa dhumma, sio kwa kasiri ambao ni mudhafun ilayhi. Famisahatu Kenya almurabba'atu, basi maeneo ya Kenya ya kimraba ni 58,000 wa 26,000 wa 2644 kilomita murabba, ni kilomita 582,644 kilomita mraba. Asimatuha, mji mkuu wa Kenya Nairobi, ni Nairobi. Istaqallat, imepata uhuru, imekomboka ama imejikomboa ama imepata uhuru Kenya sanata 1963 miladia, katika mwaka wa 1963. Wa Uganda na Uganda misahatuha almurabba'atu, maeneo yake ya kimraba ni 23,000 wa 6,000 ni 220,036 kilomita murabba, kilomita mraba. Asimatua, mji mkuu wa Uganda, Kampala ni Kampala. Kampala. Istaqallat, imepata uhuru, imekomboka sanata 1962 miladia, mwaka wa 1962. Wa Tanzania na Tanzania. Misahatuha almurabba'atu, maeneo yake ya kimraba 94 wa alfaini wa arba'atun ni kilomita mraba 942,004. Asimatua, mji mkuu wa Tanzania, Dar es Salaam ni Dar es Salaam. Pamoja na sahihi wamebadilisha, wamefanya ni Dodoma kisiasa zao. Istaqallat na vitu kama hivi, ustadhi akisema ni siasa za udini, kwa kuwa ni jina la Kiislamu, mji wa Kiislamu, basi wameufanya ni mji wa biashara, kisha Dodoma ndio mji mkuu. Istaqallat, lakini asili ya mji mkuu wa Tanzania ni Dar es Salaam. Dar es Salaam. Istaqallat, imepata uhuru, imekomboka, imejikomboa katika mwaka wa 1961 miladia, wa tangu kuzawa Nabii Isa. Yujawiruha, yapakana na Afrika Mashariki, sharqan, kimashariki, almuhitul hindiyu, ringizi la Hindi, Indian Ocean, yapakana na Afrika Mashariki upande wa mashariki. Wa shamalan, na upande wa kaskazini, alhabashatu wasudanu, Habasha, Ethiopia na Sudan. Na wakati huo ni moja, saizi nazo zimeganywa mbili kwa siasa za mambo yanavyoendelea, udini ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Washamalu sharqi, na upande wa kaskazini mashariki, Somalia, yapakana Afrika Mashariki na Somalia. Wa hadhihi min sharqi Ifriqiya tabi'iyatan la siyasiyatan, na hii ni kutokana na Afrika Mashariki ya kitabia, sio ya kisiasa. Hivi tulivyoeleza hii mipaka. Wa gharban, na kimagharibi, Zaire ni Zaire, yapakana na Zaire, wa Rwanda na Rwanda, wa Burundi, wa Zambia na Zambia. Wa januban, na kusini yapakana na Mozambique, wa Malawi na Malawi, zote ni nchi. Fa Kenya, basi nchi ya Kenya, suhulu sharqiha ghaniyatun wa khisbatun, tambarare za upande wake wa mashariki, ghaniyatun ni kwasi, zina utajiri, wa khisbatun, na ni zenye mavuno, za limika uzuri, manake sehemu za coastal plains kina Mombasa na Tsavo ya mashariki. Washamaluha, na upande wa kaskazini mwa Kenya, kafrun sahrawiyatun, ni kavu ama ni kame, sahrawiyatun ni ya kijangwa, nayo ni sehemu za Garissa, Wajir, Mandera, Marsabit na Lodwar, ndio Shamal Kenya hiyo. Wawasatuha, na katikati mwa nchi ya Kenya ambayo ni Nairobi na iliyoizunguka. Wa gharbuha, na magharibi ya Kenya, Kina Nyanza, Kisumu na maeneo ya Lake Victoria. Hadhabatun burkaniyatun, ni ardhi yenye nyambwa ama nyanda, yani yenye milima midogo midogo, na burkaniyatun, na ni yenye zaha. Zaha ni volcanic, yani yaweza kupatikana maeneo kama hayo. Hiya aghna manatiqiha, hizo sehemu za katikati ya Kenya na magharibi ya Kenya ndiyo kwasi zaidi ya mkanda wa Kenya. Area na zones zilizoko Kenya zimeshindwa na sehemu ya magharibi ya Kenya ambayo ni Nyanza province, ukizungukwa na Kisumu na maeneo ya Victoria. Hiya aghna manatiqiha, ndiyo kwasi zaidi ya mikanda ya Kenya. Wa akhsabuha, na yenye mavuno yake zaidi. Munakhuha, anga ya Kenya, shadidatul hararati, ina joto kali ama ni kali ya joto, ina joto kali. Wa amtaruha ghaziratun, na mivua ya Kenya ni mingi, kuna mvua pia nyingi. Wa fiha alghabatul kathifatu, na katika nchi ya Kenya pana mitu iliyoshikamana ama iliyoshindamana, mitu iliyofinyika, thick forest ama dense forest. Wa Tanzania na Tanzania, sahiluha suhulun, pwani yake ni tambarare imenyoka. Taksuha ghabatun istiwaiyatun, yaivaa ama yavaa pwani na tambarare za Tanzania, ghabatun istiwaiyatun, mitu ya sehemu za katikati ya Tanzania. Istiwaiyatun ni sehemu za katikati ya Tanzania. Wa aktharuha, na wingi wa sehemu za Tanzania, hadhabatun, ni nyanda, ni nyambwa ama nyanda za juu, sehemu ambazo ziko na milima milima. Wa fiha jibalun burkaniyatun, na katika nchi ya Tanzania pana majabali ya kizaha ya volcanic. Wa munakhuha, na hali ya anga ya Tanzania, shadidatul hararati, ina joto kali ama ni kali ya joto, manake iko na joto kali. Wa ghaziratul amtwari, ni nyingi ya mivua, iko na mvua nyingi. Ala sawahili, juu ya sehemu za pwani. Wa mu'tadiluha fil jibali, na ni yenye hali ya hewa ya kati na kati katika majabali. Wa Uganda, na Uganda, hadhabatun, ni sehemu yenye nyambwa ama nyanda za juu, yani milima iliyoinuka juu kidogo. Khisbatun, ni yenye mavuno, ardhi yake ni ya mavuno, ina fertilize. Wa fiha ghabatun kathifatun, na katika nchi ya Uganda pana mitu iliyoshikamana ama iliyoshindamana, misitu mikubwa ambayo imeshikamana. Takthuru fiha almunkhafidhatu, za kithiri ni nyingi, huwa nyingi katika nchi ya Uganda sehemu za zilizoinamia chini zenye mabonde. Walmustanqaatu, na taza ama viziwa vidogo vidogo, swamps. Walbuhairatu, na maziwa, lakes. Wa biljumlati, na kwa ujumla, fa anharu sharqi Ifriqiya fayadatun, mito ya Afrika Mashariki ni yenye kumimina sana maji, ina maji mingi. Fayadatun ni yenye kumimina maji mingi. Fayadatun ni yenye kumimina maji mno, yani iko na maji mingi. Wa kulluha, na yote hii ni ardhi ya Afrika Mashariki. Ardhun ziraiyatun, ni ardhi ya kiukulima.
Muntijatun, yenye kutoa chakula ama mazao. Mahsulatuha, mapato ya Afrika Mashariki, mazao yake, yani mapato ya kimazao ya Afrika Mashariki. Dhuratun ni mahindi, corn, wabatwatwa na kindoro ama viazi tamu ama viazi batata, wa Tanzania waita hivyo, ambao kizungu ni sweet potatoes. Wa urzun na mchele, mtee, rice. Wa bunnun na buni, kofi. Wa shayun na majani chai. Wa qutnun na pamba, cotton. Wa qasbu sukari na mua ama miwa, sugarcane. Wa jauzul hindi na nazi, coconut. Wa kunnabun na makonge, makonge ama katani. Makonge ni yale yakisimama hutengezewa mapaa, nyumba za zamani hutengezewa mapaa, ama hutolewa zile ile mikono mikono yake ikatengezewa kamba ya katani, sisal ama hemp fiber, ndio hiyo katani. Lakini sisal ni makonge kama sikukosea. Watakthuru fiha almawashi, na huwa wingi ama yakithiri ama ni wingi katika Afrika Mashariki mifugo ama wanyama wale. Almawashi ni kina ng'ombe, mbuzi, kondoo, ngamia, punda, ni wingi katika Afrika Mashariki na wanyama wengine. Watujadu manajimul jawahiri, na hupatikanwa kwenye Afrika Mashariki manajimu aljawahiri, migodi ya johari, migodi ya johari ama zito. Zito ni vito, kito, vito ni vile ambao huwekwa juu ya pete, zile ni johari ambayo yakusudiwa almasi, lulu, zamurudi, yakuti. Fi Tanganyika, katika Tanganyika hizi zapatikana sana migodi ya johari. Wa maadinun, na maadini mbalimbali. Wa ahjarun karimatun, na mawe matukufu. Ahjarun karima, mawe matukufu ni hayo hayo kina yakuti na zumurud na almasi, diamond hizo, dhahabu. Wa sharqu Ifriqiya, na Afrika Mashariki, ardhun siyahiyatun mumti'atun, ni ardhi, ardhun ni ardhi, siyahiyatun ya kitalii, mumti'atun yenye kupendeza na kustarehesha. Sukanuha, wakazi wa Afrika Mashariki, yujawizuna 70 milion takriban, wanakwea wanapita takriban milioni 70, na sahizi wameongezeka zaidi kulingana na takwimu za mwaka wa 2025 mpaka 26. Walughatuhum, na lugha ya Afrika Mashariki arrasmiyatu, wa lughatuhum arrasmiyatu, na lugha yao ya kirasmi allughatu sawahiliyatu almutawallidatu min alarabiyati walbantu, ni lugha ya Kiswahili iliyozalikana kutokana na Kiarabu na Kibantu. Wa kalimatin min allughati alukhra, na vilma vingine kutokana na lugha nyingine. Wa mudunu sawahili, Na miji ya Waswahili athariyatun ni miji ya kiathari, tarikhiyatun ni miji ya kitarikhi, islamiyatun ni miji ya Kiislamu. Insha Allah mpaka hapa tutakoma. Ikiwa kuna taksiri yoyote basi tutaelezana katika sehemu ya comment, na tusahau kulike, kushare na kusubscribe. Na ziliobakia ni kharitwa hizi mapu, na mapu hapo panao majina na panao mistari mistari ya kwenda juu na khututu tul na khututu al-ard, mistari ya urefu na ya upana. Kwa hivyo kwenye mikati hiyo utasoma na utaelewa kazi yake, ndio yafanya lile jua na likawa latembea na kuleta ile tofauti ya miji, yani na kujua zile ardhul balad yapatikana kupitia hii mistari ambayo ya upana na ya urefu. Inshallah mpaka hapa tutakoma, na yaliyobakia tutasoma mbele katika jiografia ya Sadis inshallah. Wa as'ada Allahu awqatakum wa ila liqa.